Wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram, amma ba'd. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaendelea tena katika kitabu chetu Fathul Qarib. Leo tunaendelea katika Fathul Qarib kama unavyoona kitabu chetu cha Fathul Qarib, na leo tutazungumzia katika anwa'il mu'tadda wa huquqiha. Faslu fi anwa'il mu'taddati wa huquqiha, upambanuzi katika aina ya eda na haki zake. Wayajibu lilmu'taddati raj'iyati sukuna wa nafaqa, inapasa kwa mwanamke mwenye kukaa eda, eda ya talaka rejea. Mwanamke aliyeachwa talaku rajia, talaka rejea ambayo ni talaka moja au mbili, mambo gani anayopasa kwake afanyiwe? Anasema wayajibu lilmutadati rajiyati sukuna, inapasa kwa mwanamke mwenye kukaa eda ya talaka rejea asukuna, ukazi, apatiwe mahali pa kukaa Wanafaka, na chakula, apatiwe chakula. Wayajibu lilbaini sukuna, inapasa kwa mwanamke mwenye kukaa eda ya talaka baini, talaka ya kupambanuka, asukuna, ukazi, duna nafaka, kinyume cha chakula, ila antakuna hamila, ila atakapokuwa ni mwenye mimba. Mwanamke aliyeachwa talaka tatu basi huyu ni kwamba atapatiwa ukazi duna nafaka, kinyume cha chakula, ila antakuna hamila, ila atakapokuwa ni mwenye mimba atapewa chakula kwa sababu ya ile mimba.
طيب.
Haya, wayajibu ala almutawaffa anha alihdadu, inapasa kwa mwanamke mwenye kufelewa na mumewe alihdadu wa huwa alimtinau min azina, yani alihdadu kuacha kujipamba. Alihdadu maana yake ni kuacha kujipamba. Nasema wa huwa alimtinau min azina, nako ni kujizuia na kujipamba.
ظاهر.
Ndiye akasema imtinau min azina bitarki lubsi masbughin, kwa kuacha kuvaa nguo masbughin yenye kupakwa rangi, yenye kupakwa rangi rangi. Sawa.
نعم.
Kathaubin asfara ahmara, kama vile kuvaa nguo asfara ya manjano au ahmara au nyekundu.
طيب.
Haya, akasema wa ala almutawaffa anha zawjuha, na ni juu ya mwenye kufiwa na mumewe